Kadri ya uwezo wenu, kwa kadri ya biashara yako. Baada ya maboresho tutawataka mlipe kodi, kama ni 1,000 kwa mwezi, jinsi utakavyokadiriwa, ili tuweze kuboresha miundombinu ya machinga, tuweze kuboresha kutoa huduma katika maeneo yenu, kwa sababu kodi hizi ndio zinaleta maendeleo. Kwa hiyo sasa hivi mnatumia kodi za wengine wanaolipa kuboresha maeneo yenu, lakini tukisha kuwaweka vizuri, nanyi mtalipa kuboresha maeneo yenu ndani ya nchi katika maeneo mbalimbali. Niwaombe pia, najua biashara zenu zina mambo mengi. Najua wauza maduka wanakutumieni kuwapa bidhaa zao ili muwauzie, lakini mtambue kwamba mnapofanya hivyo mnamfanya mwenye duka lile asilipe kodi, na kama halipi kodi inapunguza uwezo wa serikali kuleta maendeleo. Kwa hiyo hata hilo nalo hebu litazameni mara tatu na mara nne, viongozi. Mtakapokaa na wenzenu litizameni vizuri, kwa sababu mlipokuwa Kariakoo huku wenye maduka walikuwa hawana kazi, ni kutoa mizigo na kuwapa machinga. Hadi leo wanafanya hivyo, wengi wao wanafanya hivyo, wanatoa wanawapa machinga. Akisha kufanya hivyo, mwenye kodi akimpitia EFD haionyeshi mauzo, na kama haionyeshi mauzo hana kulipa kodi. Kumbe anauza sana kupitia aidha mikononi au vibanda vinavyomilikiwa na wamachinga, na kwa hiyo kupunguza kwa kiasi kikubwa kodi, si kwa serikali tu, lakini hata manispaa ya eneo husika na zenyewe zilikuwa zinakosa kodi. Kwa hiyo kama Watanzania, hata kama tutafanya hivyo, lakini tuangalie njia zipi tutazitumia kufanya hivyo. Nadhani makubwa yalikuwa hayo, lakini nirudie kwenye lile la moto. Ndugu zangu, tumekuwa sasa kama kundi maalumu, tumekuwa na lazima tujisimamie. Mioto hii ina sababu kadhaa. Tulipounguliwa Kariakoo tuliambiwa ni fault ya umeme ndio imeunguza, hasara ikapatikana, watu ikabidi kuondoka. Imeungua Karume, taarifa za ripoti haijatoka bado, lakini taarifa za awali tunaambiwa mishumaa. Kuna watu walikuwa wameweka mishumaa nini, wakajisahau, moto ukashika ukawazidi, moto ukaendelea. Lakini hata moto unapoendelea, magari yanapokuja hayana maeneo ya kupita na kwenda kuzima moto. Kwa hiyo jingine ni kuangalia jinsi tutakavyorudi Karume sasa na kujipanga ili kitokea hitilafu magari yaweze kupita na kuweza kuzima moto. Lakini jengine sababu inawezekana pia kwamba kama kuna watu wanapika chakula na kuuza, kuna ile nabandika maharage mpaka kesho asubuhi maharage nitakuta yamewiva. Inawezekana kabisa labda alisahau kitu kingine, moto ukashika kitu, moto ukaendelea. Lakini jengine bima. Kuna wale ambao labda amekata bima ya biashara yake, lakini kwa miaka kadhaa bima hajafaidi matunda ya bima. Kwa anaamua tu, je, niweke kicheche cha moto hapa, kukiungua mimi kwa sababu nina bima nitalipwa na bima. Hilo nalo lipo. Lakini jengine ni hawa wanaochukua mizigo madukani. Inawezekana mtu kishachukua mzigo mkubwa, kauza, moyo wa ushetani unamtuma asiende kurudisha, weka moto, mwenye duka atajua Karume imeungua au soko limeungua, kwa hiyo sina cha kulipa. After all mwenye duka labda ana bima, atalipwa huko. Kwa hiyo yote haya yanaweza yakawa sababu. Na ndio maana nimesema tumekuwa sasa tujisimamie. Tujisimamie, watu wayaelewe hayo. Lakini katika kuyaelewa, nasi serikali kupitia mkoa tutaweka mafunzo maalum. Mafunzo maalum ambayo machinga muda baada ya muda mtakuwa mnapata mafunzo maalum ili kuyaelewa kwa upana wake hayo. La mwisho ndugu zangu, niwakumbushe tu, leo mmekuja hapa mmependeza kweli, kila mtu na maski yake mdomoni.
Lakini tukiwa kule Karume na kwengineko zinakuwa haziko mdomoni, na mchanganyiko wa watu ni mkubwa mno. Maradhi haya yaliyokumba dunia bado tunayo. Kwa naomba uongozi mchukue tahadhari, msimamiane. Serikali haijisikii raha kuona tunapoteza vijana, nguvu kazi yetu, tunapoteza nguvu kazi ya taifa, hatujisikii raha. Maradhi haya bado yapo na hatujui huko mbele tunakokwenda. Wimbi la nne hili limekuja vyema, limekuja kwamba sawa, limetupotezea nguvu kazi sio kubwa kama wimbi la tatu, la pili na la kwanza. Wimbi la nne kasi yake imekuwa ndogo kidogo, na kwa wale ambao waliwahi kuchanja, wala vidudu vinakuingia wala habari huna, unakwenda na shughuli zako, huna habari kabisa. Ila ukipimwa kwa ghafla unaambiwa imo bwana, lakini unaenda na shughuli zako kwa sababu ya chanjo. Kwa niwaombe sana viongozi, simamieni chanjo, watu wetu hawa wachanje, ili hata wakipatwa na mchanganyiko wa watu na vurugu zile, basi maradhi yasiwachukue kwa kiasi kikubwa. Baada ya kusema hayo, ni kwenu wa machinga, niielekee serikali, wanangu, wakurugenzi, wakuu wa wilaya na serikali ya mkoa. Mmenisikia nimesema hapa, hili ni kundi maalum, ni kundi linalotubebea vijana, likawaweka pahali tukajua wana shughuli hizi. Naomba msimamie maslahi yao. Niwashukuru kwanza kwa zoezi zuri lilivyokwenda Dar es Salaam. Dar es Salaam, zoezi la kwanza lile la kuwapanga, sikusikia vurugu, ingawa wasiotaka mema walikuwa wanavujisha vimeseji kwenye mitandao, Kawe kuna vurugu, sijui Ubungo kapigwa mtu, sijui wapi wamevunjiwa usiku, biashara zimeporwa. Ukicheki na mkuu wa mkoa namrushia mkuu wa mkoa hicho, ananiambia mama, hakuna hiyo. Wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya wote wamesimama vizuri, tunakwenda vizuri. Kwa hiyo niwapongeze sana kwa hilo. Lakini niwatake sasa tuendelee na hili zoezi. Kazi bado ni kubwa mbele yetu, changamoto mmezisikia, twendeni tukafanyie kazi hizo changamoto. Kila mmoja kwa wilaya yake asimamie hizo changamoto. Tusimamie wakurugenzi wa halmashauri waziangalie hizo changamoto, kwa sababu hii ni kazi ya serikali. Hawa wamemlilia mama mkuu wa serikali, lakini serikali ni nyinyi, na nyinyi ndio nao wategemea mkafanyie kazi hayo mambo. Kwa Dar es Salaam pesa tunazo, Ilala pesa mnayo, Temeke pesa mnayo, kidogo aliye hafifu ni Kigamboni, lakini wengine wote Ubungo pesa unazo. Nendeni kasimamie hizo changamoto wanazosema, hakikisheni hayo maeneo yana miundombinu yote inayotakiwa. Mengine tutakuwa tunaarifiana, tunasaidiana kutoka serikali kuu, lakini najua pesa mnazo. Nataka nione mtakapoleta returns muoneshe percentage mliotumia kukuza maeneo yao au kuboresha maeneo yao. Baada ya kusema hayo, niwashukuru sana. Nikushukuru mkuu wa mkoa kwa kutekeleza vizuri, na wakuu wa wilaya, wakurugenzi na wote mnaoiwakilisha serikali kwa kutekeleza vyema ilani ya Chama cha Mapinduzi. Lakini nichukue fursa hii mkuu wa mkoa nishukuru Dar es Salaam sasa kwa kukamilisha kwa wakati ujenzi wa madarasa. Nimeona maeneo yote, wilaya zote watoto wamekwenda kwa muda uliotakiwa. Changamoto yetu sasa ni kuhakikisha watoto wote waliopaswa kuingia wanaingia kwenye madarasa. Lakini madarasa yapo ya kutosha, mmejenga vizuri, kwa hiyo hongereni sana. Lakini nishukuru sana, naomba mkae, Chama cha Mapinduzi. Nilikuwa ninawaona mkizunguka katika maeneo kuhakikisha ilani yenu inatekelezwa, na naomba msichoke. Tumemaliza madarasa, tumetoa fedha za afya na maji. Naomba muendelee kuzunguka kuhakikisha yale yote tuliyoyapanga kwenye afya yanatekelezwa, lakini pia tuliyoyapanga kwenye maji na yenyewe yanatekelezwa. Nendeni sasa kwenye miradi ya maji, Muhakikishe Dar es Salaam, maeneo yenu, wilaya zenu hazikosi maji. Na kama kuna changamoto kubwa mnatuandikia, sisi tunawakamata tuliowateua, tuhakikishe maji hayakosekani Dar es Salaam. Kwa hiyo kwenye afya, kwenye maji, naomba mchakarike sasa, nendeni kwenye maeneo hayo. Baada ya kusema hayo, niwashukuru wote kwa ujumla wenu. Nawashukuru kwa kikao hiki na niseme asanteni sana. Nimwombe Mwenyezi Mungu atubariki ili tufanikiwe na yale ambayo tumejipangia. Asanteni sana.
Naomba kwa mara nyingine tena tumpigie makofi Mheshimiwa Rais. Asante, naomba tukae. Mheshimiwa Rais, baada ya hotuba hiyo kwa machinga na maelekezo kwa watendaji wa serikali, ndiyo inahitimisha kikao chetu kama ulivyokuwa umeelekeza. Kwa ridhaa yako Mheshimiwa Rais, kama pia ulivyoelekeza kwamba baada ya kikao hichi umewaandalia chakula wa machinga. Kwa hiyo pia naomba nitangaze kwamba baada ya kikao hichi tutaarifiwa kwamba tuende upande wa pili wa ukumbi huu kwa ajili ya chakula mlichoandaliwa na Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais, sasa naomba kukuruhusu nawe uweze kuungana nasi katika chakula hicho.